Na kuongeza, ongeza na kutoa namba sehemu. Tunaambiwa ongeza na toa namba sehemu za asili zinazofanana. Asili 2 juu ya 3. Hii ya juu inajulikana kama kiasi. Kwa Kiswahili kiasi, ya chini asili. Hapa tunapewa i 2, swali la pili, 3. Hapa itakuwa ni nini? Juu ya 2. Hapa itakuwa ni juu ya x. Hapa itakuwa ni juu ya 7. Hapa ni kuna nini na nini? Ongeza 1. Hiyo ndio jibu. Kwa sababu hatuwezi ongeza hizi pamoja na hii si alama ya kuzidisha, tutaandika z ongeza 1. Hapa ni 11 juu ya x. Ndio, iko sahihi. Haya, hasi 2 ongeza hasi 3. Kwa hivyo ni itakuwa ni nini? Hasi 2 toa 3 itakuwa ni hasi 5 juu ya 7. Hiyo ndio jibu. Tuendelee. 4 hasi 5 juu ya 13 ongeza 8 juu ya 13 itakuwa ni hasi kuna acha niandike juu ya 13 5 3 ba juu ya 16 ongeza hasi 11 juu ya 16 ongeza hasi 7 juu ya 16 alafu 6 hasi 8 juu ya 10 toa hasi 7 juu ya 10. Haya, itakuwa ni hasi 5 ongeza 8 itakuwa ni 3 juu ya 13. Haya, hapa ni juu ya 16. Haya, 3 ba ongeza hasi, kwa hivyo ni toa 11 ongeza hasi, kwa hivyo ni toa 7, 3 ba toa 18 juu ya 16. Hii ndio jibu. Huwezi kuiweka kwa muundo rahisi zaidi ya hapo. Unaweza andika 3 ba juu ya hii au 18 ba 18 juu ya hii, lakini wache ikiwa hivi. Haya, itakuwa ni kama hasi 9. Kwa hivyo ni juu ya 10 hasi 9, hapa ni ongeza, toa toa, kwa hivyo ongeza 7. Itakuwa ni hasi 2 juu ya 10. Itakuwa ni 1 5 gawa na 2 1 gawa na 2 5. Hasi 1 juu ya 5. Ongeza na toa, ongeza na toa namba sehemu za asili tofauti. Kigawe kidogo cha shirika. Haya, tumia kigawe kidogo cha shirika. Haya, hapa hii inatumika kwa namba sehemu. Tuseme hizi ni tofauti. Kigawe kidogo cha shirika basi itakuwa nini? Tunaweza andika 3 5. Lakini kwa sababu hizi ni namba tasa. Ukipata ni namba tasa, huwa unaandika tu 15 ongeza 15 na ni hivyo. Ukipata namba tasa unazidisha hii na hii, jibu itakuwa 15. Lakini ukitaka kutumia njia refu kidogo utaandika 3 6 9 12 15 5 10 15.
Hizi ndo kigawe, hizi ndo kigawe kidogo za shirika. Haya, hapa ni 15, kwa hivyo tumezidisha na 5 ili tufikie 15. Hii ya juu zidisha na 5, 5 zidisha na 3, zidisha hii ya juu na 3, 6. 11 juu ya 15. Hiyo ndio jibu. Haya, tuendelee. Haya, 2 hasi 17 juu ya 20 toa 15 juu ya 22. Haya, hapa kile kitu tunafanya ni hizi nambari ni kubwa. Kwa hivyo nitafanya nini ili nipate kigawe kidogo cha shirika? Natumia mti wa gao wa namba tasa. Hapa ni 2, 10, haya, 2, 5. Haya, hapa ni 2, 11. Basi ndaandika 20, naandika 12, 22, naandika 2, 2, 5. Lakini hapa chini ndaandika 2 chini ya hii, alafu 11. Naandika 2 zidisha 2 zidisha 5 zidisha 11. Kwa hivyo hii ni 4 zidisha 5 zidisha 11. Ni 20 zidisha 11. Kwa hivyo ni 2 2 0. Haya, hapa basi itakuwa ni 2 2 0 toa 2 2 0. Haya, nimefanya nini ili nifikie hapa? Nimezidisha na 11 ili nifikie nambari. Hapa juu tazidisha na 11. 17, 17. Kuzidisha na 11 si ngumu. Utaandika 7 8 1. Kwa hivyo itakuwa ni hasi 1 8 7. Haya, nimezidisha na 10 hapa, zidisha na 10 hapa juu. 1 5 0. Itakuwa ni 2 2 0. Hii toa hii itakuwa ni nini? Haya, 1 8 7 ongeza 1 5 0. 7. Ni 3 peleka 1 juu. 3. Kwa hivyo itakuwa ni hasi 3 3 7. Hii ndio jibu. Ikiwa tu hivyo. Ha? Kwa sababu hizi mbili watu wanaweza shangaa kwa nini nambari ni kubwa. Ni kwa sababu hizi mbili zinaendelea kutolewa kwa nambari. Ha? Kulikuwa na hii alafu inaendelea kutolewa. Kwa hivyo itaendelea tu kwa zaidi. Hiyo ndo mantiki ambayo inatumika hapa. Haya, 3 3, tuandike hapa. 3 hasi 6 juu ya 7 toa toa 2 juu ya 3. Itakuwa ni nini? Hizi ni namba tasa. Kwa hivyo hakuna haja ya kuangalia kigao kidogo cha shirika. Tutajua ni unazidisha hii na hii. Kwa hivyo itakuwa ni hasi. Hapa ni ongeza. Kwa nini hizi alama zinafanana? Haya, tumefanya nini? Tumezidisha na 3 hapa, zidisha na 3 kwa hii ya juu 18, zidisha na 7 hapa, zidisha na 7. Itakuwa ni 14. Itakuwa ni hasi 4 juu ya 21. 4. Haya, 1 ongeza 5 juu ya 9. Hii ni rahisi sana. Ni 1 5 juu ya 9. Haya, unaweza badilisha hii namba mchanganyiko iwe, hii namba mchanganyiko iwe namba sehemu isiyofaa juu ya 9. Hii zidisha hii 9 ongeza 5 14. Jibu ndio hiyo. Haya, x juu ya 6 ongeza 3 juu ya 8. Hapa lazima tupate kigawe kidogo cha shirika. Itakuwa ni 6, 12, 18, 24, 8, 16. Haya, tumefanya nini ili tufikie 24? Tumezidisha na 4, zidisha hapa juu na 4, 4x.
Ongeza, zidisha na 3, zidisha hii ya juu na 3. 9. Kwa hivyo itakuwa juu ya 24, 4x ongeza 9. Tufanye ingine 1, 6, y juu ya 2 toa 1 juu ya 9. Hii ni rahisi. Hii lazima iwe ni 18, lakini wacha tufanye hivi. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 9, 18. Jibu itakuwa ni 18 juu ya 18 juu ya 18. Zidisha 9 hapa, zidisha 9, 9y, zidisha 2, zidisha 2, 2. Itakuwa ni 9y toa 2. Itakuwa ni nini? Itakuwa ni 9y toa 2, 18. Haya, tunaambiwa suluhisha 1 toa 7 juu ya 8 gawa 1 juu ya 4. Magazi juto. Inamaanisha nini? Inamaanisha lazima tugawe kabla ya kutoa. Haya, basi itaandikwaje? Itaandika 1 toa 7 juu ya 8 zidisha 4 juu ya 1 2. Hii zidisha 1 ni hivyo. 1 toa 7 juu ya 2. Kwa hivyo hapa 1 itakuwa ni nini? 2 juu ya 2 toa 7 juu ya 2. 1 juu ya 1 ni, kwa hivyo ni hasi 5 juu ya 2. Jibu, tuendelee. Swali la pili. Kuna 2 juu ya 3 ongeza 1 juu ya 5 toa 1 juu ya 6. Haya, magazi juto. Magazi juto inasema nini? Ongeza kwanza kabla ya kutoa. Kwa hivyo, lakini kitu cha kwanza kabla hiyo yote tutapata inajulikana kama nini? Kigawe kidogo cha shirika. Na hapa inaonekana inaweza kuwa tu ni hizi mbili ni namba tasa. Shida inakuja hapa. Haya, 2 3. Kwa hivyo nini imefanyika? 3 5 6. Tutaandika hivyo, hizo zote hivyo. Tutaandika 3, tutaandika 5. Haya, lakini hapa kwa 6 kuna nini? Kuna 2 na 3. Inamaanisha nini? 2 zidisha 3 zidisha 5. Itakuwa ni nini? 6 zidisha 5 itakuwa ni 30. 30 ongeza 30 toa 30. Tumefanya nini ifikie 30? Umezidisha na 10, zidisha hapa juu na 10, 20. Fanya nini ili ifikie 30? Zidisha na 6, zidisha ya juu na 6. Zidisha na 5, zidisha ya juu na 5. Itakuwa ni ongeza kwanza 26 toa 5 juu ya 30, itakuwa ni 21 juu ya 30. Gawa na 3, gawa na 3, 7 juu ya 10. Hii ndio jibu. 3 9 11 juu ya 18 toa 7 juu ya 12. Haya, kigao kidogo cha shirika. Hapa tungefanya nini? Tungetumia njia nyingine. Hapana, wacha tutumie njia. Tumie mti wa gao, mgawanyo, kupata mgawanyo, kugawanya namba tasa, kugawa namba tasa. Haya, hapa ni 2 6 2 3 2 9 3 3 2 2 3 2 3 3. Ni 2 zidisha 2 zidisha 3 zidisha 3. Ni 4 zidisha 9. 36 toa 36. Hapa tumefanya nini? Tumezidisha na 2. Zidisha ya juu na 2. Zidisha na 3, zidisha ya juu na 3. Itakuwa ni 1 juu ya 36. Tuko na nini hapa nje? 9 1 juu ya 36. Lazima tuzidishe hizi mbili. Kwa hivyo itakuwa ni kama 9 juu ya 1 zidisha 1 juu ya 36. Itakuwa ni 9 juu ya 36. Gawa na 9, 1 gawa na 9, 4. Jibu ni 1 juu ya 4. Aya, swali la 4, 7 juu ya 9 ongeza 1 juu ya 6, 2 juu ya 3. Aya, 3, 6, 9. Kuna 3, 6, 9, 10, 12, 15, 18. Aya, hapa kuna 6, 12, 18. Kuna 9, 18. Kwa hivyo kigawa kidogo cha shirika ni 18. 18 basi ongeza 18 juu ya 18. Lakini hapa nimekosea. Hapa sio lazima tupate mgawanyo wa namba tasa ya hizi, lakini bado jibu ni 18, 2 juu ya 3. Aya, tumefanya nini? Zidisha na 2, zidisha ya juu na 2, zidisha na 3, zidisha ya juu na 3. 3, zidisha na 2, 14. Itakuwa ni 17 juu ya 18. Gawa 2 juu ya 3. 17 juu ya 18 zidisha 3 juu ya 2. Kwa nini? Tunagawa hizi mbili. Inamaanisha nini? Lazima kinyume cha inajulikana, sio namba kinyume. Kuna jina nimesahau. Haya, itakuwa ni gawa 3 1 gawa 3 6. Itakuwa ni 17 juu ya 12. Hii ndio jibu. Haya, swali la 5. 8 juu ya 9 ongeza 5 juu ya 8 gawa 2 juu ya 3 toa 1 juu ya 2. Aya, hapa nadhani ni 72. Hapa ni 2 2 2, ndio. Hapa 72. Kwa nini? Hata nikijaribu kupata kigao kidogo cha shirika, hakuna zile ambazo zitarudia. 3 zidisha 3, 9, 2 2 2. Hakuna zile ambazo zimerudia. Kwa hivyo ni hii zidisha hii. Ongeza 72. Aya, hapa ni 6. Hizi ni namba tasa. Haya, hapa tumefanya nini? Tumezidisha na 8. Zidisha ya juu na 8, 64. Zidisha na 9, zidisha ya juu na 9, 45. Zidisha na 2, zidisha ya juu na 2. Zidisha na 3, zidisha ya juu na 3. Haya, itakuwa ni 9 1 0 juu ya 72 gawa 1 juu ya 6. Haya, itakuwa ni 1 0 9 juu ya 72 zidisha 6 juu ya 1. Gawa na 6 1, gawa na 6 12. Itakuwa ni 1 0 9 juu ya 12. Haya, hapa tunaambiwa suluhisha swali ya kwanza, x ongeza hasi 3 juu ya 4. X, hapa tunaambiwa x ni hasi 1. Ni hasi nusu. Kwa hivyo utaandika nini? Utachukua hii uweke hapa, itakuwa ni hasi nusu ongeza hii. Au tubadilishe tu sasa. Toa 3 juu ya 4. Hizi alama ni tofauti, itakuwa ni hii. Aya, hapa ni nini? Kuna ni 4, itabadilika iwe 4. Kwa hivyo itakuwa ni hasi 2 juu ya 4 toa 3 juu ya 4. Aya, acha tuendelee. Swali la pili. Swali la pili, x toa 1 juu ya 6 na tunaambiwa x ni 3 juu ya 8. 3 juu ya 8 toa 1 juu ya 6. 6 8. Acha tupate kigao kidogo cha shirika.
Hatutatumia mti wa gawo, tutatumia vizidishi. 6, 12, 18, 24. Haya, 8, 16, 24, hii na hii. Haya, zidisha na 3 ili tumezidisha na 3 ili tufike hapa. Zidisha hii ya juu na 3. Tumezidisha na 4 ili tufike hapa, zidisha hii ya juu na 4. Itakuwa ni 5 juu ya 24. Toa va na tunaambiwa va ni 1 juu ya 5. Haya, 1 juu ya 7 toa 1 juu ya 5. Kwa hivyo itakuwa ni nini? Kwa sababu hizi ni namba tasa, utaandika 35, 35. Zidisha na 5, zidisha 5. 5, zidisha 7, zidisha 7. 7. Itakuwa ni hasi 2, 35. 4, 4 x kwa kipeo cha 3, y kwa kipeo cha pili. X ni 2 juu ya 3, y ni 1 juu ya 4. Haya, 4 x kwa kipeo cha 3, y kwa kipeo cha pili. Haya, utaandika 2 juu ya 3, zidisha 2 juu ya 3, zidisha 2 juu ya 3. Alafu hapa 1 juu ya 4, zidisha 1 juu ya 4. Alafu 4. Inakaa hivi. Sasa tunaweza tumia njia mbili. Tunaweza zidisha zote, tugawe, tushughulike nayo na kadhalika. Lakini hiyo ni kazi mingi. Hesabu inafaa kufanya vitu ziwe rahisi kidogo. Hapa ndagawa na 4, nipate 1, gawa na 4, nipate 1. Gawa na 2, 1, gawa na 2, 2. Gawa na 2, 1, gawa 2, 1. Sasa nimebaki na 1 zidisha 1 zidisha 2. Kwa hivyo hapa juu ni 2. Kwa zote, hapa 3 zidisha 3 zidisha 3 juu ya 27. Naambiwa hii ni 8 juu ya 9, k ni 5 juu ya 7. Kwa hivyo 8 juu ya 9 ongeza 5 juu ya 7 gawa 8 juu ya 9 toa 5 juu ya 7. Hii sio namba tasa, lakini tunajua namba tasa zake ni hii zidisha hii. Kwa hivyo hakuna haja ya kupata kigawa kidogo cha shirika kama mwalimu hajakuuliza. Tunajua ni hii zidisha hii, 63. Haya, tumefanya nini tufikie 63? Tumezidisha na 7. Kwa hivyo hapa juu zidisha na 7, zidisha na 7. Haya, 63 tumezidisha na 9, zidisha hapa ya juu na 9. 45. Hapa chini 63 toa 63 itakuwa ni tumezidisha, itafanana. Hakuna haja ya kuandika 5. Itakaa tu hivi. Kwa hivyo hapa kuna nini? Kuna hii ongeza hii. Itakuwa ni 1 peleka 1 juu, 1 0 1 juu ya 63. Gawa hapa kuna 1 11, ndio 11 juu ya 63. Haya ni 1 0 1 juu ya 63 gawa 11 juu ya 63. Itakuwa ni nini? 1 0 1 juu ya 63 zidisha 63 juu ya 11. 11 inaweza gawa. 63 63. Itakuwa ni 1 0 1 juu ya 11, na hiyo ndio jibu. Asanteni, leseni imeishia hapo.